Sema wale wana make fun wakiniita mchungaji, mimi nawaita kondoo.
Kweli sisi ni kondoo.
Muko namna gani?
Tuko salama.
Nashukuru Mungu kwa kutuwezesha leo tena kuingia kwa neno lake. Imesemekana kwamba neno la Mungu si ngumu kuelewa, lakini ni ngumu kumeza.
Okay.
God's word is not hard to understand. It is just hard to swallow. I can't, I disagree with you. Then they raise questions, arguments against the truth because they don't understand. Because their eyes have been closed ama darkened. Hawezi kuelewa. Haya mambo ni Mungu tu anaweza kukusaidia kuelewa. So nikisema hivyo unaweza fungua kitabu cha Yona. Yona. Tulikuwa tumesoma Yona mlango wa kwanza. Sasa leo tunaendelea na mlango wa pili. Yona mlango wa pili, tutasoma mlango wa pili. Ndipo Yona akamwambia Bwana Mungu wake kutoka ndani ya tumbo la samaki, na akasema, nilimwita Bwana katika taabu yangu, naye akanijibu. Toka ndani ya kuzimu nikapaza sauti, nawe ukasikia sauti yangu. Ulinitupa ndani ya moyo wa bahari, mafuriko yakanizunguka zunguka. Mawimbi yako na mapigo yako makubwa yalipita juu yangu. Nikasema, nimetupwa mbali mbali na uso wa macho yako. Bado nitaangalia hekalu lako takatifu. Maji yalinifunika mpaka kwa roho, vilindi vikanizunguka. Mwani ukajifunga kichwani mwangu. Nikasimama mpaka misingi ya milima, nchi ikaifunga milango yake juu yangu milele. Lakini Bwana Mungu wangu ulinipandisha uhai kutoka kwenye shimoni. Wakati roho yangu ilipokuwa ikizimia ndani yangu, nilikukumbuka Bwana, na sala yangu ikafika kwako katika hekalu lako takatifu. Wanaozitegemea sanamu za uongo huacha rehema yao. Mimi nitakutolea dhabihu ya shukrani. Nitatimiza yale niliyoahidi. Wokovu ni wa Bwana. Ndipo Bwana akamwamuru yule samaki, naye akamtapika Yona juu ya nchi kavu. Hilo ni neno la Mungu.
Namshukuru Mungu.
Tuombe. Mungu wetu, tunakuja mbele zako. Tungependa kuelewa neno lako ili maisha yetu yakabadilishwe kupitia kwa hili neno. Mimi ni chombo dhaifu, lakini najitoa kwako ili ukaweze kunitumikia. Nisaidie kuyaeleza maneno haya na kuyafafanua ili yakaweze kueleweka. Tumia kinywa changu Bwana kama chombo chako, na tusaidie kuelewa neno lako, kwa maana neno lako ni nguzo, neno lako ni taa ya kumulika njia zetu. Zaa matunda leo Bwana, kwa sababu ya utukufu wa jina lako. Tunaomba kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Amen. Nilikuwa nataka kuita hii mafundisho ya leo, nilikuwa nataka kuita In the Belly of the Fish. Nikafikiria tena labda Jonah's prayer will look better if I call it Jonah's prayer ama maombi ya Yona. Lakini nilikuwa nimeshapewa kuita Salvation belongs to the Lord. But I resisted the temptation to call it what will you do if you are in the fish stomach? I realized that will have been a very fishy topic. Kuna wale wamesema kwamba history ya Yona ni mfano tu. It really didn't happen. It's just a parable. Lakini Tukiangalia mifano ama parables vile zilikuwa zinakaa, hazikuwa zinatumia watu ambao ni kamili. They were not real characters, eh? They were just fictional characters. Yesu alikuwa anatumia tu watu ambao ni mfano, lakini sio watu kamili. Lakini story ya Yona ni kitu ambacho kilitendeka kabisa. Kwa hivyo si parable, si mfano. Tena parables zilikuwa na story, ilikuwa ni story fupi tu na tena fundisho labda moja tu, jambo moja tu ambalo linafundishwa. Lakini hii story ya Yona iko na mafundisho mengi sana. It does not dwell on one simple point. Eh? It has very many complex themes. Inafundisha mambo mengi. Na like, tena story ya Jonah nishasema ni kitu ambacho kilifanyika. Ukitaka kujua mambo ya Yona utasoma kitabu cha Wafalme wa Pili 14:25. It actually talks about Jonah as a prophet. So it's not a parable. Alafu kuna wale wanasema there is no way a fish can swallow a man and a man stays in the fish for 3 days and 3 nights. Wanasema hizo ni stories za jaba. It's one of the things people use to argue against the Bible and say, "Ah, hii mambo yenu si ya ukweli. How can a person stay in the stomach of a fish for 3 days?" They start, how was he breathing? Alikuwa anakula nini? Wanasahau kwamba hakuna kitu ambacho ni kigumu kwa Mungu. God can do anything he wants. If God wants the world to stand upside down, he can do it. There is nothing impossible. They actually forget that it is God who made this happen. God can do with his creation whatever he wants. Eh? Si kuna mahali Mungu alizungumza kutumia punda? Kama Mungu anaweza zungumza kutumia punda, anaweza zuia kuweka mtu kukaa ndani ya samaki siku 3 na usiku tatu siku. Inawezekana. Yesu akiongea kwa mafundisho yake, kuna mahali anarejelea historia hii, historia ya Yona anarejelea. Kama Yesu alisema, basi hii story ni ya ukweli. Kwa hivyo ni ya ukweli. Mungu alimtuma Yona kwenda kuhubiria watu wanaishi mahali inaitwa Nineve. Nineve ilikuwa capital city ya Syria, Assyrian Empire. It was like the biggest, the ruling empire at that time. Watu wanaitwa the Assyrians. Eh? Hao watu walikuwa watu wabaya sana. Walikuwa wanafanya ukatili, wanakuua kwa njia ya ukatili. They will kill people in most cruel ways. Like what I will compare them to Al-Shabaab. Na walinganisha na Al-Shabaab. Ni kama Al-Shabaab. They were bad people. So Jonah actually refusing to go to preach to them is because, and as we shall read in our next study, is because he knows God is merciful, he will forgive them, and he doesn't want, hataki Mungu asamehe hawa watu. Kwa hivyo anahepa hiyo story. Literally. Alihepa hiyo story. Kwa maana anajua hawa watu ni wabaya, these people should be punished. Hawa si watu wazuri. Mungu ananituma aje kuhubiria watu kama hawa. Na najua nikienda, Mungu ana huruma sana, atahurumia hawa watu nikiwahubiria. Kwa hivyo siendi. They were pagan people. They were not God's people. They were Gentiles. Hawakuwa Waisraeli. Na walikuwa watu wabaya. So the reason Jonah refuses to go is because he knows God is merciful and will forgive. Sasa jamaa kaenda opposite direction. Ni kama umetumwa kwenda Mombasa alafu jioni tunakupata kwa gari ya kwenda Kisumu. Uko Nakuru unaelekea. Naenda opposite direction, eh? Lazima he must have paid his fare. Actually, the Bible says he paid his fare. Just because the fare is available cannot say now you lean on God's providence and say, if God has provided the fare, then it means I have room to run away. Mungu si ndiye ameleta hii pesa. So one writer argues that it's very easy to use God's providence as an excuse to do what's wrong. And he says that when you run away from God, you never get to where you are going, and you always pay your own fare. Ukitoroka kwenye Mungu anakutuma, haufiki kwenye unaenda, lakini fare utalipa. But when you go to where God sends you, not only do you get there, but he also pays the fare.
He provides the fare. It's very easy to do wrong and use providence as an excuse. Anyway, watu wakisoma story ya Jonah, wanasema mbona huyu mtu nabii wa Mungu alafu anaenda kinyume na vile Mungu amemwambia? Jamaa kichwa ngumu. Now, instead of wondering and being mesmerized at Jonah's disobedience, perhaps we need to think about ourselves not doing what God tells us to do. Sisi wenyewe. Could we actually just be Jonah in very many ways? Tunaweza kuwa Yona mara nyingi, tunakuwa kama Yona kwa sababu kila Mkristo amepewa amri na Mungu. Alisema nini Yesu Mathayo 28, ile inaitwa the Great Commission. Matthew 28 inasema, nimepewa mamlaka yote mbingu na nchi. Nendeni basi kwa ulimwengu mkahubirie watu kuwafanya kuwa wanafunzi wangu. Na akasema mkiwabatiza kwa jina la Yesu, la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, nami niko na nyinyi hadi siku ya mwisho. Do we always obey that command to go and really preach to others? I personally fail many ways. Wakati mwingine naogopa na nakula kona. And I become like Jonah in many ways. Don't look at me like that. What about you? God has really commanded us to go to the world in our places of influence or where we live. And God uses our preaching of the gospel to bring people to himself. Mungu anatumia kuhubiriwa kwa Injili kuita watu kuja kwake. And if the gospel is preached faithfully, people actually come to repentance. Ukweli ukihubiriwa, watu hutubu na kuamini na kuja kwa Mungu. Sasa jamaa aliingia kwa pale kwa merikebu, kaingia kwa usingizi. Yeye analala, Mungu akaleta tufani ama upepo. It was a storm. That ship, I think, sijui kama inaweza linganishwa na tsunami ama ile yenye unaona ship ina, I don't know if you have been to the ocean to swim, some of the waves can be very scary. Si ndivyo Yona? Some waves, kunakuwa na zile waves unaogopa, unatoroka. Hadi kuna wakati watu wanaambiwa tokeni hapa leo, watu hawaruhusiwi kuingia kwa maji. I think it was worse than what we have seen. Hadi watu wakaogopa na wakaambia kila mtu omba Mungu wako, kila mtu amuka, omba Mungu wako. Na Yona analala bwana. The tempest is raging, yet this is a prophet of God. Yeye amelala. Just as what I call off the cuff, that we see the Lord using this storm, as we are going to see today, God using the storm to awaken Jonah specifically, because later on we see him as he suffers and is thrown into the sea, that God uses the storm actually to awaken Jonah. Anatumia hiyo dhoruba kuamsha jamaa. So I was just wondering, as an off the cuff, as I say, that don't we sometimes, or many times, professing Christians, go to quote unquote sleep when we are in a real warfare? We know that our Christian life is a warfare. Si ni ukweli? Maisha ya Ukristo ni vita, tuko katika vita. Lakini mara nyingi tunaingia kwa usingizi. Tunasahau kwamba mioyo ya watoto wetu iko kwenye hatari. Uzima wa watoto wetu wa milele, ndugu zetu, marafiki zetu, jirani zetu, wenzetu, maisha yao ya milele iko katika hatari, lakini tuko kwa usingizi. Labda tunajali zaidi kufanikiwa katika kifedha, kukua katika kazi zetu, Career progress, eh? Ama kuendelea kwa maisha yetu kuliko kujali mambo ya kiroho. Anyway, sasa chapter 1 ikiisha, Yona ametupwa kwa samaki, ametupwa kwa maji na Mungu akamuita samaki, akatuma samaki kumchukua, akamumeza. Kakaa huko siku 3. Na Yesu anatumia huu mfano, historia ya Yona, kuonyesha vile atafufuka. Anasema Mathayo 12:40, anasema vile Yona alipokaa katika tumbo ya samaki siku 3 na usiku 3, vile vile mwana wa Adamu atakuwa ndani ya ardhi siku 3 na usiku 3. He uses the story of Jonah to show his resurrection, that he will resurrect. Previously, we have done a study on seeing Christ in the Old Testament. This is actually a pattern to show Christ in the Old Testament. Zile tunaita patterns, eh? Kuna mifano ya vile unaweza ona kwamba Yesu alikuwa Agano la Kale kuna Yesu hapo. Hii ni picha moja ambayo Yesu anatumia kuonyesha kwamba vile tu Yona alikaa katika samaki siku 3, naye Yesu Kristo pia atakufa siku 3 na arudi baada ya siku 3. So we can appreciate that picture in the Old Testament. Eh? And we can also see that actually baada ya Yona kuwa ile mambo yalifanyika, ile yenye pastor aliongelea wakati tulisoma Yona mara ya kwanza, walifikia mahali pa kumtupa sasa kwa maji, kwa maana waliogopa, ai, Mungu hatutaki kutupa huyu mtu kwa maji, damu yake hatutaki kuwajibika kwa sababu ya damu yake, we don't want to be responsible for his blood. Lakini wakaona, ai, bado msukosuko hauishi. Wakaamua sasa tutatupa yeye. What did Jonah say? Actually he said, nitupeni. The guy will rather die than go to Nineveh. Afadhali tu nikufe. Akaamua kutupwa. Do you see how that's a picture of Christ? Kwamba by Jonah being thrown into the sea, it saved the lives of these other people. Him being thrown in the sea, actually the sea cooled down. Mambo yakatulia, kila kitu ikakuwa shwari, sawa sawa. So that's a picture of Christ, that one person gives his life for the sake that others may be saved. And you see, Jonah goes there three days. So it's a picture of Christ, that Jesus is not a new thing when we get to the New Testament. He is actually the Bible story. The Bible story is one big story about Christ. Biblia ni story moja kuhusu Yesu. Na kuna picha nyingi sana tukisoma Biblia. So ninataka kuongea mambo matatu. Tukiangalia chapter 2 kuna mambo matatu tu ambayo tutaangalia. Tukitazama haya maombi ya Yona, tutaona vile Mungu anatumia hali ngumu ama mateso kwa wema wa watu wake ama kurudisha watu wake kwake. Suffering used by God for our good. We shall see that. Number 2, we will see God's sovereignty over both discipline and deliverance. Tutaona mkono wa Mungu ama utawala wa Mungu katika kudiscipline watu yake na tena kukomboa watu wake. Tunaona mkono wa Mungu kwa discipline na tena kwa kukomboa. Alafu la mwisho tutaona kwamba uokovu unatoka kwa Mungu pekee. Salvation is of the Lord. So suffering used by God for our good, God's sovereignty over both discipline and deliverance, and salvation is of the Lord. Haya sasa. Suffering used by God for our good. Tuangalie hapo chapter Yona vile alitupwa ndani ya maji. He prayed to the Lord his God from the belly. Alimuomba Bwana Mungu wake akiwa ndani ya tumbo la samaki, alimuomba Mungu. Akasema nini? Nilimuita Bwana katika taabu yangu. I called to the Lord out of my distress and he answered me.
Akanijibu. Out of the belly of Sheol I cried, and you heard my voice. Sheol ni kama grave, pale ambapo wenye wamekufa wanakaa. Yani according to Jonah ni kama yani alikuwa amekufa, alikuwa ameenda. Yet he said that I called on the Lord. Nikiwa kuzimu nilimuita Mungu, nikapaza sauti, nawe Mungu ukasikia sauti yangu. You can see the way Jonah is crying to God in his distress. Do you see? Let's go to verse, let me read verse 2 first. No, sorry, verse 3. For you cast me into the deep, into the heart of the sea, and the flood surrounded me. All your waves and your billows passed over me. You see, why does Jonah pray? Kwa nini anaomba? Ameona kifo na macho. Watu tunasema ile maji ambayo wale wengi wetu ambao hatuwezi kuogelea. Maji ambayo inaweza karibia ni ya karai. Ile ya karai pekee ama ile kwa kikombe. Lakini maji mengi ogopa sana. This is being thrown in the ocean. If you have been to the ocean ama kwa lake, hiyo maji uko katikati and you are being thrown. Hilo ni jambo la kuogopesha. So jamaa aliona kifo na macho yake, akajikuta ndani ya samaki. What does he do? He cries to God. We see God using affliction to make Jonah come to God. And we shall see that actually he repents and he vows to do what he had promised. Anasema, ile uliniambia sasa nitafanya, nitaenda. That's repentance. And God has used this. Mungu anatumia haya mateso kumrudisha Yona kwake. So it's right to actually conclude that God uses affliction to cause repentance. Mungu anatumia mateso, hali ngumu, matatizo kurejesha watu wake kwake. So we can say that distress becomes the doorway back to God. And you look at verse 7. Verse 7 inasema, when my life was fainting away, I remembered the Lord, and my prayer came to you into your holy temple. What made him to pray? Ama to remember God? His life was fainting away. Hilo lilifanya akumbuke Mungu. Wakati roho yangu ilikuwa inazimia, nilikumbuka Bwana. So as Jonah's soul faints, he remembers and runs to God. So it's correct to conclude that sometimes, I mean, is it many times, we need a storm, or God actually uses a storm or a fishy situation to get us back on the road. Mungu anatumia. I was comparing it to in the hospital kunakuwa na kitu inaitwa defibrillator. Kuna kitu inaitwa ile yenye maybe you have seen it in the movies, eh? When your heart electrical system inaanza kuzimia, kusisimia, ni kufifia, unawekea alafu inashtua. Ni kama stima inaanza, stima ya yenye inapiga moyo inarudi tena. It's like what we do with when a car has battery has died, eh? Jump start. And God uses situations like this to awaken those who sleep. Because many times we lapse into our idols, into sin, into disobedience, and into the world, such that God needs to use certain means to awaken us. Just the way we see Jonah's affliction making him to return to God or to go into repentance. Mungu anatumia mateso kuamsha jamaa. Ni kama kutikisa yeye kidogo. Amuka. The storm Works to bring Jonah back to God. The storm, the waters, the fish. So that the affliction is, and many times, therefore, affliction is often God's mercy in disguise. Affliction makes us to surrender or to depend on God. That's not something new. Tunaona tena kitabu ya Judges, eh? In the book of Judges, and many times when you read the Old Testament, kuna mara nyingi hawa Waisraeli walikuwa vichwa ngumu, wanapotea. Mungu analeta watu wanawatesa hadi wanarudi Mungu wanatubu, wanamrudia Mungu kwa kutubu. It's many cycles. That cycle happened so many times. Cycles of they sin, God uses oppression, they cry, God delivers them. Wanarudi tena. We can appreciate one, maybe Judges chapter 3, just to show that it's a means that God uses. Ni njia ambayo Mungu anatumia kufanya watu wake warudi kwake. Judges chapter 3. Judges kwa Kiswahili huitwaje? Inaitwa maamuzi. Uamuzi. Waamuzi. Oh yes. Waamuzi. Judges chapter 3 is an example there. Kuanzia verse 7. And the people of Israel did what was evil in the sight of the Lord. They forgot the Lord their God and served Baals. Watu wa Israeli walianza kufanya uovu mbele ya Mungu, wakaanza kuwatumikia miungu mingine. Verse 8. Therefore the anger of the Lord was kindled against Israel, and he sold them into the hand of Cushan-Rishathaim, king of Mesopotamia. Mungu akawaachilia sasa kwa sababu ya vichwa vyao ngumu, akawaachilia kuchukuliwa na kutekwa nyara na mfalme wa Mesopotamia. And the people of Israel served that king for 8 years. But when the people of Israel cried to the Lord, the Lord raised up a deliverer for the people who saved them. Unaona hiyo picha vizuri? Wanakuwa vichwa ngumu, wanaanza kutumikia miungu mingine, Mungu anawaachilia, wanatekwa nyara, wanachukuliwa na mfalme wa Mesopotamia. Wanalilia Mungu, anawaokoa. So it's not something new. In the book of Chronicles there is a king called Manasseh. Pia yeye alikuwa na kichwa ngumu, akaanza kutumikia miungu mingine. Mungu akawacha wakatekwa nyara, wakachukuliwa pia. And in verse 2 Chronicles chapter 13 we see 2 Chronicles 13, kitabu cha Mambo ya Nyakati. Yeah. In verse 12 and 13 it says he humbled himself greatly and prayed. Hayo mateso yalifanya huyu mfalme kumrudia Mungu. Na akabadilisha mambo mengi sana, akasema hatuabudu miungu mingine tena, tunamrudia Mungu wa ukweli. So that it is correct to conclude that severe judgment can actually be used by God as a doorway to his redemptive mercy. Mateso inakuwa kama ile kipaza sauti ambacho kinapiga kelele ya kufanya mtu aondoke na kuingia kwa kutubu. Ni kama huyu prodigal son. Ule kijana alipewa mali na aliitisha pesa mali ya baba, kwa baba yake, akasema nipe changu, mimi naenda zangu. Jamaa akaenda akapotea, akakula raha, pesa zikaisha, akaingia kwa mateso. Hayo mateso ndio yalimfanya akasema, hey, mimi narudi kwa baba yangu. Afadhali nirudi huko. Mateso ilibidi afike hapo. So God actually uses discipline not as a rejection but as fatherly love. Mungu anatumia kiboko kunyorosha watu wake ili watubu, ili waombe, wamtegemee, ili warejee kwake, ili wakue kwa imani yao. God uses difficult times, hard times for our own good. Suffering makes us long for heaven. Kuteseka kunafanya tutamani mbinguni na tusitosheke na hapa duniani. It's James or Yakobo ndiye anasema kwamba tuhesabu kwa furaha kubwa tunapopitia katika majaribu tofauti tofauti.
Na anasema kwamba hayo majaribu yanafanya kuwa wakamilifu kwa imani yetu. Yaani hali ngumu Mungu anaitumia kukamilisha imani yetu, kufanya tukue. And it's Peter who talks about our faith being refined by fire, which may result in praise and glory and honor. So mateso, hali ngumu yoyote ambayo Mungu anaruhusu kwa maisha yetu, anatumia hali hizo ngumu ili kutusaidia kukua ama kuzaa matunda mema. Fire makes strong Christians, holy Christians. It's actually God's means of sanctification. Ni njia ambayo Mungu anatumia kutusaidia kukua, kufanana na Yesu. Somebody has said that hardships have yielded better Christians than soft life. But the point is, what do we do when we are afflicted? Tutafanya nini wakati tunasukwa sukwa ama tunateseka? Ni kusukwa sukwa ama kusutwa, kusukutwa? Maisha yanatupiga. Tunafaa kufanya nini kama Yona? Chris? Kuomba. Yeah. Yona aliomba. Na tunaona kwamba hakuna umbali na Mungu ambako hawezi kusikia. Hakuna kukuwa na umbali kana kwamba hawezi kutusikia. Yona alikuwa anasema nilikuwa hadi kwa mlango wa kifo, kuzimuni, huko ndio nilikuwa, lakini ukasikia nikikuita. God remains accessible even in our deepest consequences of sin. Even in our deepest consequences of sin. Hata kama kuteseka kwetu ni kwa sababu ya dhambi zetu, Mungu bado atatusikia. Hata kama yale mateso ambayo ametuletea yamekuja kwa sababu ya kiburi chetu, kutotii kwetu. Even if he has thrown us in the depths of Sheol or of the grave because of our sin, we can still call on God and he hears us. Is that not mercy? Si ni huruma? Wewe unadhani Jonah alifaa kufanywa nini if you are the one? Unatuma pande hii alafu anaenda opposite. So Jonah feels driven from God's side, yet he still looks towards his holy temple. As we see in verse 4. Anasema, verse 4 anasema, then I said, I am driven away from your sight, yet I shall look again upon your holy temple. Nimetupwa mbali na macho yako, lakini nitaangalia hekalu lako takatifu. It's actually returning to God. I know Lord, wewe ndio umenipunish, lakini nitakurudia. Sasa Mungu akikufinya, utatorokea wapi? Afadhali kutorokea tu yeye bado. Hakuna mahali kwingine. Angeenda wapi? I remember the story of David. Wakati alifanya makosa akafanya hesabu yenye hakuwa ameambiwa afanye. Akaambiwa sasa achague punishment yenye atapewa. Akachagua ile ya afadhali nipanishiwe na Mungu kwa maana ako na huruma. Afadhali kurudi tu kwa Mungu. Sasa kama umegongwa kwa sababu ya dhambi, si unarudi tu kwa Mungu. Hakuna mahali pengine pa kurudi. Even if we have sinned and disobeyed, and severely so, God is merciful to forgive and restore us. Whether we are afflicted because of our own sin, the sin of others, or original sin, we can still call on God. So what should we do when we are afflicted by sin or the effects of sin? Cry to God. He is merciful. Lilia Mungu wakati umesukumwa kwa sababu ya mawimbi. Katika hali zote, mlilie Mungu. Jambo la pili, tunataka kuona ukuu wa Mungu ama Mungu kwamba ana mamlaka juu ya njia zote anazotumia kutupiga kiboko, discipline, na tena ana mamlaka juu ya kutuokoa. Angalia verse 2. Maombi ya Yona anasema, you cast me into the deep, into the heart of the seas, and the flood surrounded me. All your waves and your billows passed over me. Sasa swali ni nani alitupa Yona kwa maji akamezwa na samaki? The first, kuna wakati tulikuwa tunaongea kuhusu ile first cause, secondary cause. Hawa mabaharia ama wao wenye walikuwa kwa hiyo merikebu walikuwa pamoja na Yona, ndio walitupa. Lakini Yona anasema ni wewe Mungu ulinitupa. You are the one who cast me. It is God who allowed that action. Ni Mungu aliruhusu Yona kutupwa. Kwa hivyo kulingana na Yona ni Mungu haswa ndiye ametupa yeye kwa maji, akamezwa na samaki. Mara nyingi tukiona mambo mabaya, anything negative, hiyo ni shetani ameleta. If it is something positive, ni Mungu ameleta. But God is sovereign over all. Mungu ana mamlaka juu ya mambo yote. Mungu ana mamlaka juu ya mambo yote. Anaweza kutumia uovu kutimiza kusudi lake. Ndugu wa Yusuf, Joseph brothers, si walimuuza? Walimuuza. Hiyo ni dhambi. Unauzaje ndugu yako ili upate pesa ama ukuondokee kwa sababu uko na wivu? Kwa maana yeye unaona kwamba atakuwa mtu mkubwa, ana hizi ndoto zake zinaonyesha wacha tuuze yeye. Lakini mwishowe tunaona Yusufu anakiri, anasema mulifanya makosa, lakini Mungu alitumia jambo hilo kuokoa watu wake. Kwa hivyo Mungu anaweza hata katika uovu, Mungu anapitia hapo kutenda makusudi yake. Kila ambacho tunaona ni kitu kibaya, Mungu anatumia hiyo njia kufanya makusudi yake kutimika. But we see that the story of Jonah shows us what happens when God wants a person to do something, but the person does not want to do it. Jonah shows us that God has a way of bringing us to the place where we want what God wants. Mungu ana uwezo wa kutufanya tufanye chenye anataka tufanye. Anasema enda huku, wewe unaenda huku. Okay, wewe ni mtoto yangu. Okay. Kiboko, unanyoroshwa. And it happens daily in our lives in many ways. Ukipenda pesa sana, kuna kitu atafanya tu, unafikiria, alafu mambo yanatingizika kidogo, unashtuliwa, unanyoroka, unarudi. When we resist to obey, God will work his way around to bring us around. Tukiacha kutii, Mungu atatumia njia tofauti kuturejesha ama kuturudisha. He is not short of options, eh? Na ana njia nyingi, anaweza tumia samaki. If he can use a fish, then you can believe me, he can use any other means. We see God bringing the storm. Alileta msukosuko wa bahari. Merikebu ikatingizika ile mbaya. Ile ikashtua Yona sana. Akasema tupa mimi kwa maji. Akamezwa na samaki. Mungu alituma samaki. God appointed the fish to come. That means God has authority over everything.
Everything.
Mungu ana mamlaka juu ya kila kitu na anaweza tumia chenye anataka ama njia ambayo anataka. Haya, wakipiga kura walitaka kujua nani ameleta hii maneno. Wakiwa hapo ndani ya merikebu wakapiga kura. Kura ikaangukia Yona. Sijui walikuwa wanafanya ile piki piki pongi ama ile ya 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. If 10 ikikufikia ni wewe. Mungu akafanya hiyo hesabu ikamwangukia Yona. Ni wewe. Even that which I consider to be guesswork, still God used it. Ile guesswork Mungu anaitumia kusema ni huyu ndiye ako na shida, mwenye anatoroka. Na tena wakati samaki imemaliza kazi yake, Mungu akaiambia sasa tema huyo mtu kwa nchi kavu, akamtema. Unaona Mungu ana mamlaka juu ya njia anazoweza kutumia kudiscipline watu wake.
Na anaweza tumia njia yoyote kuleta discipline. Ndio turudi kwa njia ambayo ni nyoofu, the straight and narrow. Alafu mwishowe si Mungu akamuokoa Yona, akaamrisha samaki kumutema, as we see in verse 10. Akamwambia samaki sasa, alimtema ama alimtapika? Huyu alitapikwa. Alitapikwa. Akamtapika Yona juu ya nchi, na ni Mungu alimwamrisha. Sasa tapika huyo mtu. He must have come out smelling like fish. He is released at God's command. So, tunaona Mungu anatumia samaki kumuokoa tena huyu Yona. So do you see God being sovereign over the means of punishment and also over the means to save? Mungu ndiye anachagua njia ambayo atatumia. Kama Mungu amesema kupitia kwa kuhubiri injili ndio watu wataokolewa, waje kusema sasa Mungu anajua wenye ataokoa. Amesema hubiri. Waje kutoroka. He is the one who chooses the means to use. Yeye ndiye anachagua njia ambayo anatimiza makusudi yake. Kama Mungu amesema ombeni na omba, na ukiomba nitatimiza mahitaji yako. Mbona useme Mungu anajua mahitaji yangu? Amesema omba, hiyo ndio njia atatumia kutimiza mahitaji yako. Sasa mbona unasema anajua na amesema omba, hiyo ndio njia nimeweka? Alafu jambo la mwisho sasa, wokovu ni wa Mungu. Salvation is of the Lord. Tutaona mara mbili. Angalia, wacha tusome verse 8 and 9. Verse 8 nasema, wanaozitegemea sanamu za uongo huacha rehema yako. Yaani wale ambao wanategemea njia nyingine za kupata kuokolewa ama kusaidiwa, wanategemea njia zingine, wanaacha ile njia ya Mungu, ya rehema ya Mungu. They don't enjoy God's mercy. Hiyo ni verse 9, verse 8. Kutegemea njia zingine zinafanya ukose kufurahia hiyo rehema ya Mungu. Alafu verse 9, mimi nitakutolea dhabihu ya shukrani, nitatimiza yale niliyoyaahidi, wokovu ni wa Bwana. Tuangalie verse 8. And we see that false trust leads to loss, but true faith looks to God alone. Hawa watu, Yona sasa katika kutubu kwake ameona kwamba kutegemea njia nyingine ambayo si Mungu ni balaa. Kukimbilia njia nyingine ya kuokolewa ama kusaidiwa ambayo si Mungu ni shida tupu. Hawezi kusaidika, hauwezi kusaidika. What I'm calling empty idols or vain idols. Things that promise life but cannot deliver. Hizo ndizo zinaitwa sanamu za uongo, vitu ambavyo vinaahidi kukupatia furaha, uhai, uzima, lakini vinaleta mateso na kujuta, regret. Anything trusted in place of God makes us lose our only source of help and mercy, which is God. Kutegemea kitu kingine chochote badala ya kumtegemea Mungu hufanya tukose kupata usaidizi kutoka kwa Mungu ambayo ndiyo anayeturehemu pekee. Kuzitegemea sanamu ama vitu vya uongo ni kuacha rehema ya upendo wa Mungu wa kudumu. And that's what he says in verse 8. Let me read in English. Those who pay regard to vain idols. Paying regard to vain idols. That is actually worshiping idols or trusting something else other than God as your source of help. Kutegemea njia nyingine ambayo si Mungu kama msaada wako. Anasema What happens to them? They forsake their hope of steadfast love. When you trust other things other than God, makes you lose your only source of help. And where the heart places its trust determines whether mercy is received or forfeited. Mara nyingi sanamu ambazo tunaamini ama tunategemea kutuokoa ni pesa, kazi zetu. Tunategemea kama hiyo ndio. Money is what will save me. Money is not your savior. Only God can save you. Whether it is in this life, we should trust God. You cannot save yourself, even in the normal issues of life. Hata ukiingia kwa gari unaenda mahali, how much control do you have? Ukienda mahali kwa gari, ni nini unaweza zuia? Kuna vitu mingi, gari iko na vitu mingi zinazunguka. Uta control ngapi? There's so much that can go wrong. You don't even control other drivers. Ama watu ni wazimu kwa barabara, ni wazimu. You can't control our salvation, whether eternal or our help in this life, is only from God. Ni Mungu tu anaweza kutusaidia. You cannot save your children. Only God can save. And he says in verse 9, salvation belongs to the Lord. Hiyo ni conclusion yake. Wokovu. Ukitemwa na samaki utasema hivyo. Hey, bana, it was rough. Hey, it was, ni Mungu tu anaweza okoa bana. Ndani ya samaki siku 3. I don't know how the guy survived. Ukitoka hapo utasema kweli. When other people start asking how they can be saved, you will say ni Mungu tu anaweza kukuokoa kwa hii maisha. And sometimes when we have gone through hard times and God has taken us through them, we look back and say, hey, only God can save. Ni Mungu tu anaweza kuokoa. So what does Jonah say? Anasema, I wish, I, but I, in comparison to the fellows who are trusting idols, ukilinganisha na wale wanaamini miungu ama vitu vingine vyenye havina maana, yeye anasema lakini mimi, verse 8, verse 9, lakini mimi with the voice of thanksgiving will sacrifice to you. Mimi nitakutolea dhabihu ya shukrani. Anashukuru Mungu kwa nini? Kwa kumuokoa. Na anasema nitatimiza yale niliyoyaahidi. I will pay my vows. Yale nilikuwa nimeahidi, sasa nitafanya. Is that repentance? Kama ulikuwa umekataa kwenda Mombasa, ulikuwa umetumwa huko, unapatikana kwa gari ya Kisumu na umenyoroshwa. Unasema sasa ninaenda Mombasa. Hiyo si ni kutubu. Change of direction. This is now literally change. Anasema nitaenda sasa. Do you know what Jonah deserved for disobeying God? You see, when we disobey God, we are not disobeying the village elder. When we sin, that is disobedience against the creator of the universe. The one who is everywhere, who is immutable, who is unchanging, who is holy, holy, holy. Tukiasi Mungu, tukikataa kutii Mungu, hiyo ni kiburi. Sio kwa mzazi wako, hiyo nayo ni level stage 4. Yaani ile ni ile mbaya. And we usually say that sin is sinful, not necessarily because of the nature of sin, but because of who is offended. The seriousness of sin is because of who is offended. Makosa ya dhambi ni makubwa sio kwa sababu ya dhambi yenyewe, lakini mwenye amekosewa ni nani. Na kuna huu mfano nimetumia awali. Nikitusi ndugu yangu hapa Everett, the consequences are not much. Hakuna kitu atanifanyia. Lakini you can imagine nitusi president.
Hey.
The same same matusi yale yale tu. Eh? Wapi hiyo kijana? Iko wapi? Nitapelekwa mbio. Matusi ni yale yale, but it is who is offended. Eh? So Jonah is not disobeying a fellow Juu. This is serious. This is serious disobedience. So what does death... Sorry, I've already answered the question. What should disobedience bring?
Death.
Biblically, it's in death. Jonah deserved death. Hata kutupwa tu kwa samaki hiyo ni kitu. Kuokolewa kwanza, hakufaa kuokolewa. Hiyo makosa ni makubwa sana. Unaasi aje Mungu? But what does he receive? Anahurumiwa. Imagine anaokolewa. Mungu badala ya jamaa kuanguka kwa maji ya aende akufie huko, Mungu anaita samaki, shika hii mtu. Anaanguka kwa mdomo ya samaki. That is mercy. Hiyo ni neema. Hiyo ni kuhurumiwa. Ndio maana anasema kweli wokovu ni wa Mungu pekee. Si kustahili hapo. Do you see grace? Unaona neema wa kweli? Now count the sins you have committed against God. Hesabu zile yale makosa umefanya. Na tumesema dhambi sio, hakuna ndogo na kubwa. Angalia mwenye umekosea. Mwenye umekosea ni Mungu mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu. Infinitely holy. Yaani utakatifu wake hauwezi kuhesabiwa, hauwezi kuhesabiwa. Yet God saves this guy and still allows him to continue. Enda sasa, enda Nineveh, endelea na kazi. God still chooses to use him. In our Kenyan setting, if your employer anakupatia kazi, fanya sasa, wewe nimekupa hii, alafu unakataa, perhaps the next thing you will get is a letter. Ile tunaitanga summary dismissal. Summary, yani hakuna story. Toka hapa. This guy deserved a summary dismissal, but God still sends him to go to Nineveh. This is grace. Hiyo ni neema. Na sisi sote tunastahili kiboko cha Mungu, kifo ile ya milele. Lakini bado Mungu anaendelea kututumia. Tunaona kila siku anatupa chakula, anaendelea kutulinda. Sio kwa sababu tunastahili, ni kwa sababu ya neema yake, ni kwa sababu ya huruma yake. Kwa hivyo tunaweza sema kukombolewa ama msaada wetu unatoka kwa Mungu pekee, sio kwa nguvu zetu, lakini ni kwa huruma ya Mungu, neema ya Mungu. Ukipokea neema ya Mungu, huruma yake, usaidiwe, ni nini unaweza fanya? Yona anasema, nitakutolea dhabihu ya shukrani, nitatimiza yale niliyoahidi. When we realize God's grace, tukielewa huruma ya Mungu kwamba hatukustahili, tukielewa neema yake kwamba hatukustahili, tutakuwa watu wa shukrani, not entitlement. Entitled people are those who think they deserve. Unajua mimi ndiye nafaa. Unajua, wanasahau kwamba ni kuhurumiwa tu. Mungu anaweza hata switch off your oxygen mara moja, unakufa. Entitlement is when we don't know God's grace. Tunakuwa entitled. Yeah, nafaa mimi nafaa kuwa mjinde, unaketi hapo. Hiyo ni entitlement. People who are entitled do not understand God's mercy and grace that they don't deserve. Even being used by God in whatever means, ni huruma ya Mungu. Unafaa kuwa na shukrani, sio kujipiga kifua. It makes us understanding grace that salvation is only of the Lord, makes us to fulfill our vows. It brings true repentance. Unaweza tubu tu ya ukweli ukijua kwamba wewe hustahili, ni Mungu tu anaweza kukuokoa. Kwa hivyo kutubu kwako utakuwa kwa ukweli. Lakini ukifikiria unastahili, wewe utakuwa wa kujipiga kifua. True repentance results in change of attitude and action. Kama kuona kwamba kweli Yona ametubu, what do we see? Change. Anabadilika, anasema nitafanya vile nilikuwa nimeahidi. I cannot say I've repented if there is no change in my life. Siwezi kusema nimetubu kama bado ninaendelea kufurahia Ile nilikuwa nafurahia kabla niokolewe na Mungu, siwezi kuwa nimetubu. True repentance results in change. Kama unasema wewe umetubu ya ukweli, kwa nini hakuna mabadiliko? Sio tu kwa matendo, lakini pia kwa nia, kusudi na nia na tamaa ya moyo inabadilika kuanzia ndani na inaonekana kwa nje. Sasa swali kubwa ni je, umeona neema ya Mungu kwamba haustahili? Ulistahili kifo, lakini Mungu anasema hauokolewi kwa matendo yako, wokovu ni wa Mungu pekee. Kuja vile ulivyo. Katika kuokolewa huwa tunakuja vile tulivyo. Hakuna kitu unaweza leta useme unajua Mungu, mimi nimetoa sadaka, kwa hivyo kwa sababu ya sadaka yangu Mungu angalia hiyo sadaka, angalia ile sakramenti nimekula. Mungu, nimekula mwili wako, kwa hivyo nastahili kuingia mbinguni. Wewe unaingia kwa sababu ya kukula sakramenti. Mungu, nimetoa fungu la 10, hata unaweza toa la 20. Lakini tuna wokovu ni wa Mungu pekee. Ni Mungu mwenyewe ndiye anakuokoa. Kwa sababu wewe haustahili, haufai. Chenye unastahili ni nini? Kifo, hukumu, kifungo cha milele, moto, kutupwa mbali kabisa. Lakini kwa sababu ya neema ya Mungu unapokea nini? Msamaha, huruma, uzima wa milele, wokovu, ushirika na Mungu, urafiki na Mungu. Hiyo ni huruma. Knowing that we have been saved by grace alone should draw us to serve joyfully. Kufanya kazi ya Mungu ama kutoa kwa sababu ya kazi ya Mungu inafaa kutoka kwa moyo ambao umeona vile Mungu amenifanyia. Yona anasema nitatoa sadaka ya shukrani kwa sababu ya wokovu wako. Nitatoa. We don't serve because we must. We don't give or pray because we must. It's because we are thankful. Unaona kuna tofauti kubwa sana kutumikia Mungu kwa sababu ya kutaka kufanyia kitu na kumtumikia Mungu kwa sababu ya moyo wa shukrani kwa sababu ya wokovu wake. Kuna tofauti kubwa sana kama mbingu na nchi. So Jonah goes because he has seen God's mercy, God's grace. Obedience flows from a heart of gratitude. Kutii Mungu kunatokana na shukrani kwa sababu ya kufurahia neema ya Mungu. True repentance responds with thanksgiving, a changed life. Grace saves freely and calls forth worshipful obedience. Haulipi chochote, umepokea kwa neema. Kwa hivyo tumikia Mungu kwa furaha. Na wewe ambaye hujakuja kwa Yesu, uje leo, kwa sababu haujui kesho. Mungu anaweza kuwa anatumia msukosuko fulani kwa maisha yako, ama unaona yale mateso labda hata sio yako, lakini ya ulimwengu, kuonyesha vile hakuna maana kwa vitu vingi ambavyo tunaona duniani. Tunapoona wenzetu wamefariki, hicho kinafaa kutushtua. I might be the next one. That should make us go to repentance. Ile tunaita be in time. Yaani usichelewe, kwa sababu hata wewe haujui siku ya mwisho. Mkimbilie Mungu leo, muombe akuhurumie, kwa maana yeye ni wa huruma nyingi sana. Tuombe. Tunakushukuru Mungu wetu kwa sababu wewe ni mkuu, wewe una mamlaka juu ya mambo yote, wewe unatawala kila kitu. Hakuna chochote ambacho hakiko machoni pako. Unatumia njia nyingi kufanya watu wako kukukimbilia wewe. Tunakuomba Bwana, tunaposikia neno hili likihubiriwa, tukaweze kukutegemea wewe kwa maisha yetu. Tusitegemee miungu mingine, tusitegemee vitu vingine, bali tukutegemee wewe ambaye una huruma. Hata kama unaweza kutufinya na kutupiga, Lakini tunaelewa kwamba tena una huruma nyingi. Tusaidie kutegemea huruma yako. Kwa wale ambao hawajakujua Bwana, tunaomba ukawahurumie na kuwaita waje kwako. Tusaidie Bwana kuwa watiifu, tusiwe kama Yona, bali tujifundishe hata kutoka kwa historia ya Yona kwamba una huruma nyingi na tena unawatumia watu ambao ni hafifu na dhaifu kutenda kusudi yako. Tusaidie Bwana kukaa na wewe na kuzaa matunda mema kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo ambaye tunampenda na kuomba kwa jina lake. Amen. Asanteni sana.